Kwa hiyo kwa neno langu la utangulizi, Yesu anataka kujidhihirisha kwako sasa. Haijalishi leo pia hapa umekuja kwenye hali gani, iwe ni mara ya kwanza, mara ya pili, umeingia kwenye bwawa la uzima. Kwa Mungu ninayemtumikia, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, na kushawishi usiondoke kama ulivyokuja. Hakuna changamoto uliyoingia nayo hapa ambayo utashindwa kutoka ukaiacha hapa. Inawezekana. Nalielewa hili jina kama Paulo anaposema, sionei haya Injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwake aaminiye. Myahudi, Myunani, wote sawa, na kila alitiaye jina la Bwana. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa wa kiungu, shikana na Yesu. Historia yako haijafikia mwisho. Kama ni mziki mzuri, nimeona kwa inaimba vizuri sana, nitaomba CD yake. Wewe mbele za Mungu, kama wewe ni mziki mzuri, basi beti la kwanza lijaanza kuimba ni kibwagizo. Wala usisubiri mtu aje akutie moyo, jitie moyo wewe mwenyewe katika jina la Bwana. Baba, hebu tusome Mathayo kwanza. Naona Roho Mtakatifu ananisikia hapa. Hebu twende Mathayo 1.
Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Ndio. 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 Ndio.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Hebu subiri kidogo. Katika ukoo wa Yesu Kristo wanaanza na Ibrahimu, hawaanzi na Adamu. Naomba uelewe hilo. Ameanza na Ibrahimu, baba wa imani. Ameanza na Ibrahimu, na sisi ni warithi wa baraka za Ibrahimu kwa imani kwa njia ya Kristo. Naomba uelewe. Na mara nyingi mambo ya ukoo, hata hichi kitabu watu wakisomi. Ibrahimu akamzaa huyu, akamzaa kwa mke huyu, akamzaa. Walokole wengi hawapendi maneno ya kuzaana, wanataka maneno ya ushindi. Mfano, nayaweza yote kwake anitiaye nguvu. Lakini mambo huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, hichi kitabu watu wanakikwepa. Ila leo tunaongea mambo ya kuzaana. Twende.
Sura ya pili mstari wa pili
Anza upya kabisa, anza upya.
imeandikwa, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Ibrahimu alimzaa Isaka,
Huo ndio mwanzo.
Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Yakobo, Yuda, inaishia hapo, inatosha hapo.
Amen.
Tunaambiwa Yakobo akamzaa nani? Yuda na ndugu zake. Hao ndugu zake wamepotea katika ukoo wa Yesu Kristo. Jina la ukoo la Yesu Kristo linabebwa na kabila la Yuda, na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Na Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda. Ukisoma baraka za Yakobo kwa watoto wote, kuna baraka za Yuda, kwamba wewe ni mwana simba, umewashinda wengi, ndugu zako watakusujudu, na fimbo ya enzi haitaondoka mbele yako wewe unayenisikiliza, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ndio ukoo tuliokuja huku. Bado hawajanielewa. Kitabu kimoja hakitoshi kujenga ushahidi. Twende Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza, anzia mstari wa 8.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 8.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Ulimwengu haukumtambua.
Ndio.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Walio. Ndio.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Ehe. Hebu subiri kidogo. Bali wote waliompokea aliwapa nini?
Uwezo.
Hebu rudi, aliwapa nini?
Uwezo.
Aliwapa nini?
Uwezo.
Aliwapa nini?
Uwezo.
Uwezo. Hebu subiri kidogo hapo. Uwezo maana yake ni silaha, ni nguvu, ni ushindi, ni nguvu ya kupambana kutoboa. Ni nguvu. Tena ni wa kiungu. Bali wote, tuendelee, bado kuna kitu hapo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hebu subiri hapo hapo. Jamani, sisi hatui watoto wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na maganga, sawa, au na masalabulango. Tunakuwa watoto wa Mungu kwa uwezo wa kiungu. Tunafanywa watoto wa Mungu. Ukinichana damu yangu hapa ni damu ya baba yangu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu endelea kidogo hapo.
Ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu,
Ndio. Ehe. Hakuna mwili hapo, tumezaliwa. Hakuna mtu yeyote atakayesema amenizaa.
bali kwa Mungu.
Ila baba nitamheshimu, ila nimezaliwa kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Asante. Sasa hakuna neno gumu kwenye Biblia kama hilo linalokupa heshima yako. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana wewe ukitembea usiku, ukitembea asubuhi, jioni ukitembea, shetani anakuona ni mtoto wa Mungu, umeandikwa jina la Mungu, umesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Hautembei kama mtoto haramu, hautembei kama chokora, unatembea kama mtoto wa Baba wa mbinguni. Unatembea kama mtoto aliyeheshimika. Mbingu zimeachia uwezo kwamba huyu ni mwanangu. Yesu wakati anabatizwa, mbingu zilifunguka zikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, isikieni sauti yake. Kwa nini? Ni mtoto wa Baba. Baba anadhihirisha watoto wake. Mimi nabii nikiona mabati yanapigwa, naimba tenzi za rohoni za shukrani, kwa sababu najua hayo mabati yanapigwa ni cheche tu, kwa sababu malaika wananilinda. Malaika hawanilindi kwa sababu nimeomba, kwa sababu ni mtoto wa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Heri wamtumainio Bwana, maana watakuwa hodari kama mlima Sayuni, ambao wakaa milele. Kama Jerusalem inavyozungukwa na milima, ndivyo Mungu wazunguka watu wake leo na hata milele. Yes. Sasa mlima hauami, Yerusalemu imezungukwa na milima. We hofu inatoka wapi? Wewe ukiamka piga tenzi za shukrani tu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Yaani unatembea kwenye Lake Victoria, nikitazama jinsi ulivyo, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Kuanzia leo hii tubadilishe katika jina la Yesu kwenye madhabahu ya kinabii.
Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Manake duniani yani imebadilika, yani tukitembea hatufanani. Hao wanafahamika, hao wanafahamika. Na tuna heshima. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, pamoja na kutembea na kula makapishi na nguruwe, akamwambia baba, nifanye mmoja wa wafanyakazi. Akamwambia haiwezekani. Akaambia watumishi, mletee vazi jipya, mleteni pete yenye mamlaka, mpeni fimbo. Alikuwa amekufa, amefufuka, akarudi kwenye ufalme. Shida, watu wengine wanajichukia, wanasahau kwamba Mungu amesahau dhambi zao. Anasema hivi, Mungu kweli atanifahamu mimi? Nimetoa mimba mara 7, nimekuwa mwizi, nimekuwa kahaba, nimeshika wanaume 7, nimefanya nini? Naomba nikupe habari ya makahaba. Kuna mama alikuwa na makahaba wanaume 5, akakutana na Yesu kwenye kisima, wakazungumza mambo ya kifalme. Baada ya hapo, mama akatoka barabarani akasema, njooni nikawaambie mtu niliyekutana naye, aliyeni aliyopita na tusubiria aliyoko mbele. Napiga mwendo, napiga mwendo. Na mimi ndio maana napenda sana kukaa na vijana. Nashukuru hata hapa nimekuja na mimi ni kijana. Nikikaa na wazee wenye umri kama wangu, hapana, mimi sikubaliani, kwa sababu na mimi na kitabu, kwa sababu eleko ndani yangu ni kitabu. Wazee karibu.
Isaya 40:30-31 imeandikwa, hata vijana watazimia na kuchoka,
Ndio, ndio. Ndio. Watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
wataanguka wanaume vijana, ndio.
bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbwawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yaani sisi mpya, ndio, ndio, hakuna kuchoka. Sasa ndio kazi ya Injili. Bwana asifiwe. Ndio unafika miaka 60 lakini kama kijana. Niletea vijana wa miaka 40 tukimbia riadha, mimi nawacha nyuma mbali mno. Kwa sababu iko kitu ndani, iko mashine Yesu Mnazareti. Bwana asifiwe. Tunakula kila kitu ndani. Kuna wengine una masharti ya kula, hata kulala una masharti. Hatuna masharti sisi. Akiingia anabadilisha kanuni zote. Bwana asifiwe. Kwa natamani sasa kwenye nyumba hii sijajua namna gani, lakini Mungu anataka hii huduma iende kwenye hatua nyingine ya utukufu. Kwa sababu kwenye hatua hii muda umeenda kidogo, imekaa kwenye hatua hii. Kuna hatua nyingine kubwa ya utukufu. Sasa ili iende kwenye hatua ya utukufu, atabadilisha vitu vingi sana ndani ya watu. Uwezo wa kuona, kuamua na kutembea kwenye mawango yake ya kiungu ya kiutukufu mwingine. Yesu asifiwe kabisa. Kuamka kishujaa na yale mambo yanayotutisha, tutaweza kutoka hapa, tutaweza, tutaweza. Hayo ndio Mungu anayataka. Yale unataka kutoka unasema tutaweza, hayo ndio Mungu anataka atukuzwe. Yesu asifiwe. Ndio upagani umekuwa mwingi, watu wamemwacha Yesu, mambo mengi yamekimbia. Unahitaji mashujaa kusimama. Vijana, akina mama waamke, watembee huko mtaani. Umetoka kazini, umepaki gari yako, unatembea. Una nauli, hauna nauli, unatembea. Wewe una kitabu, una neno la uzima, unatembea. Wanakuambia umetoka wapi? Nakwambia mbingu zimetinduka duniani. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza. Tena sio kwa mashaka, sio kwamba imeandikwa, inatendeka ndani ya siku zetu kabisa. Wewe umeona mkuu wa mkoa na nguvu kidogo sana. Ushaona?
Injili au nikawahubiri na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Hapana, nami najibidiisha usiku na mchana, nafanya jambo moja kubwa, na sahau ya nyuma, nachuchumilia yaliyoko mbele, nikisimama kwenye zamu yangu kwa Mungu anavyonijalia. Ndio maana niko hapa leo kukanyaga nguvu zote za adui zilizoko ndani ya mtu aliyekuja hapa leo. Hata kama una hirizi umeambia we ingia jifiche pale nyuma ya kanisa, hii ukitoa unakufa, uje hapa hiyo hirizi yako tuitoe kama uko hapa. Naishika mimi mwenyewe. Naishika mimi mwenyewe. Kuna watu wengine wanaogopa, wanaenda kwenye unabii, lakini Mungu nampenda, lakini na hiki kirizi nitakiachiaje? Njoo kata. Au mtumishi hapa kupeleke toilet ukakate na mkasi, alafu kilete hapa tumalize nguvu zote. Tumekuja kuvuruga mtandao wa kuzimu katika jina la Yesu. Lazima injili iende mbele. Bwana asifiwe. Ndio. Kwa hiyo uliyeko hapa, kaa mabadiliko makubwa kabisa ambayo Mungu atayashusha kwenye nyumba hii. Uwe sehemu ya mabadiliko hayo ya kiungu. Yesu asifiwe. Zaburi ya 46:1.
Zaburi ya 46 na mstari ule wa kwanza imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndio. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tele.
Maana yake ni kwamba nyakati zote ngumu, tegemea Mungu kukushangaza kabisa. Hebu ngoja nikwambie, hivi mtoto wako ukimwona amekaa asubuhi wakati wa kwenda shule hajaamka, wewe mzazi unamfuata mtoto, unamwangalia, unasema kwa huyu mtoto sio kawaida. Unaanza kuchukua hatua za kumsaidia. Baba wa mbinguni ni zaidi, ni zaidi. Sisi tunapenda kuwapa watoto wetu vitu vizuri, pamoja na kwamba ni wabaya. Hata Mungu ni zaidi kupenda kuwapa watu wake vitu vizuri pamoja na Roho Mtakatifu. Na utumishi, Mungu amefunga pia agano na watu wake kwenye utumishi. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, maandiko yanasema, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakupa chakula, kikapu chako, unga wako hautapungukia, atakuponya magonjwa yako yote. Hata kuwepo mtu tasa wala mtu atakayeharibu mimba, bali siku za maisha yako zitatimia. Kuna maagano ya utumishi, yaani ile kumtumikia Mungu tu lipo agano la uzima na baraka. Kwa kumtumikia Mungu tu ni agano. Yesu asifiwe. Ni agano. Kwa nami nikutie moyo, nikutie moyo, mtumikie Bwana. Alafu ukipita nyakati ngumu sana, ndio nyakati za kusifu, kuabudu na kumtukuza Bwana. Usimlaumu mtu yoyote duniani kwa changamoto unayopitia. Libariki jina la Bwana. Mwambie Mungu, kwa sababu umeruhusu, nitauona utukufu wako na wokovu wako.
Kama kuna sababu ya kutaka kulaumu, hapana. Mungu aliona akaruhusu. Mungu aliona akaruhusu. Lihimidi jina la Bwana. Kama alivyosema Ayubu, tumepewa baraka nyingi na Mungu, hata hivi mabaya basi tunayapokea kwa shukrani. Ayubu akawa mwelekevu mbele za Mungu. Na ukisoma pia kwenye kitabu pale kuna mstari unasema, mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, ndipo mema yote yatakapo kujia. Jue sana Mungu. Kwa ndio maana kama nilivyoanza, tunataka tumjue Mungu. Tunataka kizazi chetu watu wamjue Mungu. Hata majina yetu watu wayataje kwamba nyumba ile yule ni mtumishi wa Mungu. Tupate majina yenye heshima kwenye maisha yetu. Mambo yote duniani yanapita, na kwa nyakati tu yanapita. Duniani walikuja watu wenye nguvu, wamepita. Wafalme walikuwepo akina Suleiman, nyakati zao zimepita. Lakini kwa nyakati zao walitembea pamoja na Mungu, hawakuona haya. Bwana asifiwe. Hawakuona haya, walihubiri Injili. Akina Paulo, kuna wakati alihubiri mpaka mtu akaanguka kwenye ghorofa akafa. Wakamwambia mlete huyo, alisinzia. Wakamleta, wakamshikashika pale, wakamwambia haya, nenda mbele ya safari, kanywa uji uendelee na majukumu yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu walitembea nazo, ambazo wewe pia unazo, sio kwa sadaka yako, elimu yako, cheo chako. Ni Mungu mwenyewe aliahidi. Ni mapenzi yake Mungu, ni rehema zake Mungu, ndio maana tuko hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko hapa. Kwa mimi niwatie moyo, tembeeni na Yesu, shikamaneni na Yesu sana. Yesu aliwaambia, mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, bebe msalaba wake anifuate. Katika maamuzi makubwa duniani ni uamuzi wa kutembea na Yesu. Ni uamuzi wenye heshima kuliko maamuzi yote utakayoyafanya duniani hapa. Kwako wewe kama Mkristo ni kutembea kweli pamoja na yeye. Hautapata hasara, ni faida kubwa utaipata. Bwana asifiwe. Kwa na mimi kwenye madhabahu haya nikutie moyo, heshima yako iko kwa Yesu, ushindi wako uko kwa Yesu, mafanikio yako yamefichwa ndani yake. Namalizia Zaburi ya kwanza.
Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa.
Ndio, ndio, ndio,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
ndio, chana, ndio,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
ndio, ndio. Naomba ukae. Huu ni mstari wa mafanikio makubwa duniani. Jiepushe na uovu, namba 1. Kwa gharama yoyote ile, jiepushe na uovu. Sheria ya Bwana ikuongeze mchana na usiku. Unalinganishwa na mti uliopandwa kwenye kijito. Na anasema kwenye Biblia, Kila alitendalo litafanikiwa. Ukisema unaanza kufuga kuku, tegemea baraka za mbinguni. Wengine watasema kideri kimekuwa kikali, wewe utatengwa na neema na hekima na busara na maarifa na utukufu utakufunika kwenye kazi yako. Usikubali kuchanganya uovu na ukweli kwa gharama yoyote ile. Yusufu alipanda kwenye heshima kwa sababu alikataa kulala na mke wa bosi wake. Akasema nikilala na huyu mwanamke nitamkosa Mungu. Akasema heri nifungwe gerezani nidhalilike kuliko nitembee na dhambi nikakosa agano. Sisi ni wana wa maagano. Kuna mahali tunakwenda. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunakwenda, twende vizuri. Kwa Zaburi hii ya kwanza, mtu anakuambia maisha magumu, jambo hili ni gumu. Biblia yangu inanipa maneno ya ajabu kwamba kila alitendalo litafanikiwa. Mimi sijui unafanya jambo gani nyumbani kuongeza kipato chako. Kitabu kinaniambia utafanikiwa. Kitabu kinasema utafanikiwa. Njia iwe ngumu namna gani, ng'ang'ana na Yesu. Kuna wimbo tuliimba tukiwa vijana kule, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Wakikusema wewe